Vipi?
Poa, niambie.
Kama kaa harakati.
Shwari. Bomba.
Mbona kama unatabasamu vile furaha mpaka jino la 32 mimi naliona.
Fresh sana. Burudani iliyotokea humu sio ya nchi. Maana tulikuwa tunaombea kwamba mpira uendelee, lakini unakwisha. Yaani roho inauma, huzuni. Tunataka iendelee, tofauti na wenzetu sisi. Mpira ukiwa unakaribia kwisha wanadondoka dondoka. Yaani sisi tunataka burudani iendelee, lakini imeisha, basi tumetoka na huzuni.
Kwa mpira uliouona kwanza tangu dakika ya kwanza mpaka dakika 90, kitu gani hasa kimekuvutia mule ndani ya uwanja ndani ya dakika 90 hizo?
Pasi, utengenezaji wa magoli ni mzuri sana. Unaona kabisa goli linavyotengenezwa, zinapigwa zile sambusa za hapa na hapa. Tunaondoka, lakini pia tumekaa tumeangalia, tunamuona nani Putin namba 6 ya Simba inafanya kazi vizuri sana. Umeona? Kwa hiyo ina maana burudani ilikuwa iko vizuri.
Bao la mzungu.
Bana, halijawahi kutokea.
Umelionaje kwanza?
Halijawahi kutokea.
Kwa nini?
Maana alikuwa anaangalia huku alafu akaupiga na mguu wa kushoto ukaenda nyavu ndogo. Sasa ina maana yani alikuwa ule mpira wakati anaufuata ulikuwa unaende huko huku. Alafu akageuka haraka haraka kwa haraka akapiga mguu wa kushoto ukaondoka. Lakini ulimuona alivyokuwa anamtoka mtu kama kishada, mtu anafunga tela. Yule mzungu atafanya makubwa. Na wao wanayomnani wanaimba na sisi tunawasaidia. Ndio maana makundi yote inatoka juu, mlete mzungu. Yani mzungu anapendwa na wana Simba wote na atakuja kutufanyia. Ndo hapa anaingia dakika, leo kaingia dakika 25. Mechi zilizoisha alikuwa anaingia dakika 10. Sasa kaingia 25. Tunataka siku aingie 45 za kwanza. Sasa hapo mzungu kama akuondoka na mpira wake hatari. Kwa sababu tumemuona pale alipolewa wamemkimbilia mpaka Azam, umeona kawekwa kwenye bango pale anaojiwa yeye. Kwa sababu kazi aliyoifanya kubwa, watu wasomuelewa huyo, chenga za mauzi umeziona kwa mzungu. Kwa hiyo tunatarajia makubwa. Waliokuwa wanaona sie tumechukua Haji Manara, basi wakae wajue kwamba yule sio Haji Manara.
Yapo maneno mengi alizungumzwa kuhusiana na mzungu. Mara mzungu si kitu, lakini wao wanaweka heshima kwa wale wa Brazil. Ukinaweza kwa mpira ambao umeuona sana mzungu anayekuja na wale wa Brazil unazungumziaje?
Yule mzungu kazi yake kutia kamba. Na kocha anamkaa anamtengeneza kwa sababu hataki kumfanya awe na pressure. Unajua klabu ya Simba mashabiki ni wengi sana. Alafu hataki awe na pressure, anamuingiza zile dakika chache, lakini siku akija kumaliza yule mzungu watu ndo watamuelewa. Lakini kwa leo hii kila mtu atakuwa wananongonezana, lakini balaa, lakini balaa wenyewe kwa wenyewe huko walipo watakuwa wanaambizana. Lakini tunakaa tumzungumzie Fili. Fili amalizi mechi. Fili anaanza dakika 45 za kwanza ile mechi na hii nyingine ya leo, alafu anatoka. Lakini ana goli mbili. Leo anazungumziwa Mayele anamaliza mechi, ana goli mbili. Sasa wakae waangalie. Fili anakuja nusu tu, lakini ana goli mbili. Na Mayele anamaliza mechi zote, ana goli mbili. Sasa watu wanamzungumza Mayele, hawamzungumzi Fili. Kwa hiyo wakae wajipange, kuna watu wapya wanataka kuja kubadilisha. Nilikwambieni kwamba Simba sasa hivi tunaweza kufikisha magoli 100. Kwa hiyo ina maana magoli 100 tunapataje? Utaona kila mtu anafunga. Kila mtu anafunga. Yaani ukakae mzungu unadhania akipiga magoli 20. Kwa sababu bado hajaanza kucheza full game. Au dakika 45 za kwanza, akipiga dakika 45 za kwanza yule, unaweza kushangaa akawa anaondoka na mpira wake, kwa sababu muda wote yeye anataka nyavu tu. Muda wote akinaniwa anaonyesha kidole watu hawampi. Lakini anayopewa pia akinaniwa kapiga 1-2 anataka kuondoka hajapewa. Sasa itafikia hatua anapewa. Unamkuta Chama tayari mbichi, kipindi cha kwanza hajachoka, anataka kufanya kazi yake. Unategemea nini kwa mzungu? Kwa sababu yule ndo rais wa mipasi Tanzania, Chama. Chama kafananishwa na wote mpaka kina Azizi Kinyambi. Sasa hivi wamemweka huyu Azizi Kinyambi na Chama nani zaidi? Lakini kwa Aucho washashindwa, sijui kwa nani washashindwa kule kote walipotoka. Sijui kina Papi Kabamba Shishimbi kina Mkokoto kule kote washatoka. Sasa hivi wanasema Azizi Ki na Chama. Sasa tunaenda uone. Alafu Chama na yule nani zaidi?
Simba miongoni mwa kauli alizozizungumzia Ahmed Ally baada ya mchezo wa mzunguko wa kwanza alizungumza akasema yeyote atakayekatiza katika uwanja huu ama yeyote atakayekatiza katika kiwanja chochote atakaenda kukutana na mnyama atapewa size ya dozi yake. Alikuja mchezo wa kwanza Geita Gold akapewa 3-0. Kaja sasa hivi Kagera Sugar. Yoyote atakayekuja mnaweza mkampa dozi kwa ngapi?
Kama tunavyosema, kwa sababu sasa hivi ukiangalia kwenye hizi mechi mbili kila timu inayocheza na Simba basi lazima tumpeleke akachungulie kaburi. Wa kwanza ni Geita. Geita akacheza mechi moja, tukachezea tatu hapa. Lakini Ihefu amecheza mechi mbili zote amefungwa. Mwangalie kwenye msimamo, Geita anashika mkia, Ihefu yuko juu. Alocheza mechi mbili. Umeelewa? Yuko juu. Lakini Geita Anashika mkia kule. Ukikaa uwiano wa magoli na EF kafungwa mechi zote. Kwa hiyo hiyo unamuona huyu. Huyu naye leo anaenda kumzidi Geita kule chini. Kwa hiyo kila anayecheza na Simba sasa hivi tunamshusha chini akachungulie kaburi. Wale wote waliojifanya wajanja msimu ule wakija wanataka kuvunjikia uwanjani wafie uwanjani, basi mwaka huu tunawapa dozi takatifu kabisa.
Simba ndio inaonekana sasa inaanza kupikika. Unadhani mtani akija ni heri awai mapema ili akutane na dozi fupi au aendelee kukawia kawia? Maana atakapoendelea kukawia kawia atakutana na dozi aina gani?
Sisi tunataka tuendelee kwa sababu yeye atakapokuja muda wowote, kwa sababu kocha unajua mpya, alafu unajua kile kikosi kilivyo, kila mtu huyu hajamwamini vizuri, huyu hajamwamini. Hata ile tulivyocheza nao alifanya sabu ambazo anajilaumu kila siku akiojiwa, alimtoa Chama, alimtoa Kanuti. Sasa unamtoaje Putin? Putin alikuwa amefanya kipindi cha kwanza, tumekata ule uwanja, tuko katikati ya uwanja tunawashambulia wao. Ina maana kama angekuwepo mtu wa kufunga pale striker wa maana na sio Habibu Kyombo, angekuwa mtu mwenye akili zake, wale ilikuwa mapema mimi na watia sita kipindi cha kwanza tu, kwa sababu nilikata.
Kwa hiyo angekuwepo mtu mweupe pale.
Angekuwepo mzungu, angekuwepo Fili, angekuwepo nani, ilikuwa matokeo mazuri sana ile siku kipindi cha kwanza, maana tulicheza sie. Baada ya kutoka Chama ukaona katikati kote kumekufa. Kwa hiyo ile kocha bado inamuumiza, inamuumiza. Huu ni upya ugeni, lakini sasa hivi anaangalia, anajaribisha huyu na huyu, kashajua nani. Umemwona Okra alikuwa hata nafasi ya kwanza azi, lakini ile alivyokuwa anapeperuka kama kiberenge, unamuona leo kaanzishwa leo. Umemwona Simba wa vita. Yeye leo akawa anafanya balaa. Kwa hiyo ina maana kila tunapokwenda kocha ndo anakielewa, anawaelewa mchezaji huyu atanipa nini, huyu atanipa nini. Kwa hiyo tunavyoendelea, kila tunavyoendelea Simba itakuwa haishikiki.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba nawaambia tu. Umeona Mzaramo kasema kwamba oye oye pala jangu. Huwezi kulia ukashika kichwa cha mwenzio, tushike kichwa chetu. Kwa hiyo tunapokwenda huko watakufa wengi. Asante sana.
Shukrani sana.